إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. قال جل وعلا: إن للمتقين مفازا. أيها الإخوة الأفاضل، يقول مولانا عز وجل: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة أولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. روى الإمام مسلم يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة. الحديث. وعن النبي صلى الله عليه وسلم في حديث جبريل، حديث معروف، وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوما، إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه، فوضع كفيه على فخذيه، فقال: يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإيتاء الزكاة. الحديث. Ndugu zangu katika iman, ninatanguliza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na aman mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mambo yaliyokuwa muhimu ambayo Waislamu wanatakiwa wajibidishe nayo ni Waislamu kuifahamu dini yao ya Uislamu. Ni katika jambo ambalo halina budi kila mtu ambaye anajinasibu na Uislamu basi lazima asimame katika kuangalia namna gani atautambua Uislamu wake. Na kuutambua Uislamu ni kuutambua kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufundisha. Ndugu zangu katika imani, zimekuja kauli mbalimbali za kuainisha nini maana ya Uislamu, ikiwemo hadithi ya Jibrilu, hadithi maarufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameizungumza, hadithi ambayo ameisimulia sahabiyun jalil Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, maarufu huitwa hadithu Jibril. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibrilu alayhi salam, alipoambiwa akhbirni anil Islam, nifahamishe mimi kunako Uislamu, Uislamu ni nini? Taarifu aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba al-Islam, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudilia ya kwamba hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwa hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itai zaka, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa hajjul bait, na kuhiji nyumba ya Allah, liman istataa au man istataa ilayhi sabil. Hii ni taarifu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitoa, ni taarifu ambayo ni ya ujumla. Na kadhalika taarifu ya Uislamu kama wanavyoitoa ahlul ilm, akiwemo Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi rahimahullahu ta'ala, akasema al-Islam al-istislamu lillahi bit-tauhid wal-inqiyadu lahu bit-ta'a wal-khulus min ash-shirki wa ahlihi. Akasema al-Islam, Uislam, al-istislamu lillahi bit-tauhid, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kumpwekesha, wal-inqiyadu lahu bit-ta'a, na kumnyenyekea yeye Allah tabaraka wa taala kwa utiifu, wal-khulus min ash-shirki wa ahlihi, na kujitakasa kunako katika jambo la ushirikina na washirikina, kujiweka mbali. Hii ni taarifu ambayo pia wanawazuoni wanaichukua kama alivyoileta Sheikhul Islam rahimahullahu ta'ala. Nikiunganisha katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya maneno aliyozungumza au hii taarifu aliyoitoa Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, unapata kitu kamili kwamba Uislamu ni kusimama katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika kwa mujibu wa vile ambavyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufahamu hivyo jengo la Uislamu ndio itakuwa umepita katika misingi iliyokuwa sawa sawa, na kushikamana na yale ambayo yaliyoainishwa katika Uislamu ambazo zikaitwa kwamba hizo ni nguzo, kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika ayatin shatta, katika aya mbalimbali fi Qur'anil Karim. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salah wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyim, wa dhalika dinul qayyim. Wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kumtakasia yeye matendo, dini ambayo iko mbali na kila aina za ushirikina, na wasimamishe swala na watoe zaka, na kusimama katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaita kwamba ameainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hizo ni nguzo, kama aliposema katika hii hadithi Jibril, na kadhalika hadithi nyingine aliyozungumza bunia alislamu ala khams, shahadati an la ilaha illa Allah, Uislamu umejengwa katika juu ya nguzo tano, akasema shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kukubali ya kwamba hakuna muabudiwa haki isipokuwa Allah na hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wa itai zaka wa saumi Ramadhan wa hajjul bait in istata'ta ilayhi sabil, au quddima alhajj ala saum. Na katika hii hadithi imetangulizwa haji juu ya saum. Wa kilahuma hadith Jibril wa hadha alhadith sahihun ala sahih. Ndugu zangu katika imani, katika misingi ya Uislamu ni misingi ambayo ni ya kimapokeo. Uislamu haukuja kama dini ya kufikirika, bali Uislamu ni dini ya kimapokeo. Aslul Islam kitabullah tabaraka wa taala, asili ya Uislamu ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni msingi wa kwanza unaoweza kutuainishia sisi nini maana ya Uislamu, na ndipo aliposema Allah tabaraka wa taala, shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim. Ameshuhudilia Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yake Allah tabaraka wa taala hakuna muabudiwa haki isipokuwa yeye, wal malaika, na kadhalika malaika wanashuhudia hilo, wa ulul ilmi qa'iman bil qist, na ahlul ilmi wao wamesimama kwa uadilifu, la ilaha illa huwa al-azizul hakim, ya kwamba hakuna muabudiwa haki isipokuwa yeye, al-aziz mwenye ushindi, al-hakim tena mwenye hikma. Akasema inna ad-dina inda Allahi al-islam, hakika dini mbele ya Allah tabaraka wa taala iliyokuwa sawa sawa ni dini ya Uislamu. Wama ikhtalafa alladhina utul kitaba, na wala hawakutofautiana wale ambao wamepewa kitabu, Mayahudi na Manaswara, illa min ba'di ma ja'atuhumul ilmu baghyan bainahum, isipokuwa baada ya kuwajia wao kitabu na ilmu, lakini kwa chuki tu iliyomo ndani ya mioyo yao ikawa ni sababu ya kukhtalifiana na kuacha dini ya sawa ya Uislamu. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam, bila shaka kwamba dini ya sawasawa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Lakini ndugu zangu katika imani, Uislamu una mihimili yake. Mihimili hiyo utakapoikamata sawasawa ndio utakuwa mwenye kupokewa vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala si kila mwenye kujinasibisha na Uislamu basi atakuwa yeye ni Muislamu. Na Uislamu jinsi ulivyo hauko kama kabila. Uislamu si kama kabila. Leo ukizaliwa Makonde utakufa na umakonde wako, ukizaliwa Mwera utakufa na umwera wako, lakini Uislamu hauko hivyo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wallahu a'la wa a'lam. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihudah wastanna bisunnatihi ila yaumi liqa'i llah. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, tukiendelea katika hotuba yetu ya pili, bado tunaelekezana kwamba Uislamu una misingi maalumu ambayo misingi hiyo ndiyo misingi ambayo yenye kuimarisha jengo la Uislamu ukabaki katika uhai wake. Na uhai wa Uislamu Ni kusimama katika ile misingi ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunasema kwamba Uislamu si kama kabila, bali Uislamu unaweza ukavunjika, jengo la Uislamu linaweza likavunjika wakati wowote. Na ndiyo maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba anahofia katika zama zijazo mtu anaweza akaamka akapambaukiwa hali ya kuwa ni Muislamu, lakini akachwewa akiwa kafiri, na anaweza akachwewa akiwa ni kafiri akapambaukiwa akiwa Muislamu. Yabiu dinahu bi'aradhi min ad-dunya. Hii hali inaonyesha kwamba Uislamu wakati wowote unaweza ukaupoteza, ndugu yangu katika imani, usiposhika ile misingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameainisha misingi hiyo. Ukienda kinyume na misingi hiyo, Uislamu utaukosa. Na ukisoma katika kutubu mbalimbali na ukisoma hadith, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaainisha wazi kama alivyoeleza Sheikhul Islam katika kitabu chake Nawaqidul Islam, alivyotaja jengo la Uislamu akaweka Nawaqidul Islam. Unaposema al-Islamu, al-istislamu lillahi bitawhid, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumpwekesha bitawhid, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana usimwabudu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au usimwabudu Allah na pamoja na mwingine asiyekuwa Allah. Kwa maana ukisema unamwabudu Allah, muabudu Allah peke yake. Al-istislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa, na kumnyenyekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa utiifu, kwa maana utiifu wako wote ni katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamuru kupitia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utiifu wako katika Uislamu unatakiwa usimame katika njia hiyo. Walkhulusu minashirki wa ahli, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Na kadhalika akaeleza nini maana ya la ilaha illa Allah, alafu akaleta vichanguzi vya la ilaha illa Allah, kwamba la ilaha illa Allah ni tiketi ambayo itakayokufanya wewe utoke katika kufuru na kuingia katika Uislamu bitalaffudhi shahada, kwa kutamka shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Umetoka katika kufuru na umeingia katika Uislamu, lakini bado hujakuwa mu'min bila ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, hujakuwa muumini katika hivi. Ili uwe muumini katika la ilaha illa Allah, lazima usimame sasa katika yale ambayo ameyaelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah, jengo hili lina uwezo wa kuvunjika wakati wowote, na ndio maana ahlul ilm akiwemo Sheikhul Islam akaelekeza nawaqidul Islam kwamba yeyote atakayeyafanya hayo mambo yenye kuharibu Uislamu, Uislamu wake utakuwa hana tena Uislamu. Hata kama angejikuta yeye anayafanya yale mambo ambayo kibinadamu yanaonekana kwamba anayefanya mambo haya ni Muislamu, kama kuswali, kufunga, kutoa zaka na mengineyo ambayo anaweza akayafanya, lakini mujibu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa atakuwa huyu anayejiita Muislamu atafanya jambo la shirki, tayari ametoka katika Uislamu, hata kama angekuwa na swali siku zote. Kile kiasi cha kuingia katika ushirikina, jambo la shirki, katika zile shirku la akbar ambazo ayinahu Nabii sallallahu alaihi wasallam min kitabillah, alizoziainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwenye kitabu cha Allah, mojawapo katika hizo, ikiwa mtu ataingia katika hiyo nawaqidul Islam, akiingia katika shirki hiyo, tayari joho la Uislamu wake wote amelivua, hata kama ingeonekana kwamba yeye tokea mwanzo anaswali na bado anaendelea kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza hivyo. Mathalan, chukua kitu kimoja. Mtume anasema man ata kahina au kahinan au arrafa fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayekwenda kwa kuhani au mtambuzi Ambaye anadai ilmu ya ghaib na akamsadikisha juu ya yale ambayo atakayoyazungumza, basi mtu huyu amekufuru yote aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hata kama huyu mtu akionekana kwamba anaswali na atajiona yeye mwenyewe anatekeleza zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini madhari ametoka yeye mguu mosi mguu pili na kwenda kwa mshirikina, ajijue kwamba yeye Uislamu hana. Hii ndio maana ya jengo la Uislamu limejengwa na misingi yake, kwa sababu ukiingia katika jambo la shirki umeuvunja mmoja katika misingi ya Uislamu. Haitotambulika wewe kwamba wewe ni Muislamu, hata kama ikionekana dhahiri yako unaonekana kwamba wewe ni Muislamu, lakini madhari umeingia katika jambo la shirki, basi amali zako zimeporomoka na umetoka katika Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkafirin. Anayasema maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, anamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba lau kama utashiriki, utafanya shirki, lau ashrakta, lau kama utafanya shirki, basi la yahbatanna amaluka, tutaziporomosha amali zako zote ulizozifanya, wala takunanna min alkhasirin, na utakuwa ni miongoni mwa wenye kupata hasara. Usije ukaona kwamba ni jambo la mara moja umekwenda katika shirki alafu umetoka umeendelea na habari zako, lakini ndani ya moyo wako kuna kitu kwamba hata kama nikipata tatizo lingine hakuna njia nyingine itabidi niende katika shirki hiyo. Ujijue wewe, hata kama ukijikuta unaswali unafanya ibada zote, lakini kwa misingi hiyo utakayokuwa umekwenda nayo, basi umeikiuka misingi ya Uislamu na jengo lako la Uislamu kuanzia hapo limevunjika. Ndugu zangu katika imani, jambo la ibada ni jambo gumu sana ambalo watu wanatakiwa wafanye subira katika jambo la toa, kama wanavyoeleza ahlul ilm, as-sabru ala ta'ati llah, as-sabru ala al-ma'siya, was-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima. Tunavyoamrishwa katika jambo la subira ni ufanye subira katika toa ya Allah. Kila siku unatakiwa lazima usimame na kufanya ibada ya swala. Kila mwaka lazima ufunge siku 30, na yale aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siyam mbalimbali ya nafl, za nafl, saumu za sunna na ibadati mbalimbali za swala ambazo unatakiwa uamke usiku na swala zingine za sunna. Kudumu katika hali hii ni jambo gumu sana, ni jambo ambalo mtu anatakiwa alitolee azma kulitekeleza hili, na ndio Uislamu umejengwa katika misingi hii. Hii ndio misingi ya Uislamu. Sasa unasimamaje katika misingi hii alafu ukaonekana kwamba ikatokea siku wewe ukaonekana kwenye shirki, ukaonekana umekwenda kwa mganga wa kishirikina, labda akakulogea nyavu zako ili uweze kufua vizuri, akakulogea chombo chako unachotaka kuvua ili uvue sana. Hivi unatarajia wewe upate nini mbele Allah subhanahu wa ta'ala? Uone kazi kubwa unayoifanya, uione kama hiyo ni kazi ngumu unayoifanya, kwa sababu lau ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirin. Allah subhanahu wa ta'ala hajali yeye kwamba umefanya ibada miaka mingapi, umefanya ibada miaka 50, 60, 70, umri wako wote umefanya ibada. Allah subhanahu wa ta'ala hajali hilo, hajali hilo, ataporomosha amali zako na utakuwa ni miongoni mwa watu wanaopata hasara, na jahannam ndiyo makazi yako. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah amepanga utaratibu wake, hatomsamehe mtu yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ila madhambi mengine yasiyokuwa shirki, liman yasha, kwa anayemtaka Allah tabaraka wa ta'ala, kwa sababu zake. Watu wanatakiwa watazame katika hii misingi aliyoiweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukenda kinyume na misingi hii umepata hasara fi dunia wal akhirah. Hapa duniani utafanya kazi ngumu ambayo haina faida, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni watu katika waliopata hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, na tutayaleta yale ambayo waliyofanya miongoni mwa amali zao na tutazifanya kuwa ni vumbi tupu. Amali zako zote utakazozifanya hapa duniani, ikiwa kuzingatia misingi ya Uislamu, Basi ujue mbele Allah subhanahu wa ta'ala amali zako zote zitaporomoka na utakuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata hasara. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم بارك الله فيكم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة.